Mbona kunyanyua mkono?
Okay, unahisi nini wasanii waboreshe?
Naweza nikaongea,
Unahisi nini wasanii wenyewe waboreshe?
kitu likaja kuonekana ulisema tumwachie huyo. Samahani. Sema tumwachie meneja.
Basi ndugu meneja, tujibie hili swali. Nini kiboreshwe? Nini kiboreshwe kwa wasanii? Kwa maisha ya sanaa ili sanaa iwe vizuri zaidi. Najua wewe ni legend. Nini kiboreshwe?
Na kama kuna ambaye hajui, tuko na
Karibu. Yeah. Kwa jina tu kidogo afu tuenda kwenye swali.
Anajiangalia.
Kwa swali liko kwangu.
Swali liko kwako, limedirectiwa kwako kabisa, yani tumeshift.
Okay.
samahani
Naam.
kidogo.
Naam. Swali zuri ameulizwa, sema tu anajizungusha kujibu. Ni swali la kitaalamu lakini ni unajua kwa sababu hata mwanzo mlimuuliza swali, nilikuwa nasikiliza hapa, kuna swali kwamba kwa nini sanaa ya filamu haiwalipi? Si ndio?
Inachelewa sana, yani inachelewa sana kuwalipa wasanii.
Nilisikia kuwalipa inachelewa. Pia hata ukiangalia tulichelewa sana kuianza kazi ya filamu katika nchi yetu. Watu wanafikiri sisi tumeanza miaka ya 70 huko, au tumeanza labda miaka 45, au tumeanza miaka 50. Wakati sisi sanaa yetu imeanza miaka ya 95.
Ndio.
Tena 95 sio kiukubwa. Tulianza kujaribu, walianza kujaribu akina nawakumbuka akina Sumbi na Bocha. Ndo alianza wale kwenye TV. Hiyo naongelea masuala ya filming kwenye TV, achana na yale michezo kwenye radio.
Ndio. Ndio.
Naongelea filming akina Sumbi na Bocha, wakaja akina Bishanga, akina Rich Singo Mtambalike, hawa akina Waridi, akina nani.
Yeah.
Ndo nafikiri ilianzia huko, na sio kwamba ilianza ilikuwa inalipa. Tulikuwa tunafanya for leisure, kwa kujifurahisha. Lakini kumbe kitu cha kujifurahisha baadaye kinakuja kubadilika kinakuwa biashara.
Yes.
Baadaye ilikuja ikabadilika ikawa biashara miaka kuanzia 2000. Tena 2000 ni 2000 kwenda mbele ndio kidogo biashara ikaanza, lakini jua kwamba sisi tumeanza tukiwa bado wachanga sana. Hii industry tumeingia pia hatuna taaluma nayo.
Yeah.
Yaani hatuna elimu nayo kabisa. Sisi tuliingia kufanya kuona kwamba kumbe inawezekana na sisi tukafanya na Watanzania tukafanya kitu watu majumbani wakafurahi, lakini ile ni talent, but talent unatakiwa uiongeze na taaluma, na ile uiweke kidogo na elimu ili ile talent yako
Yeah. Ikae juu, iwe na hadhi.
ikae na hadhi, umeona? Kwa hiyo kikubwa cha sasa hivi watu wanatakiwa wa kwanza wafanye sana workshops hizi, wasome, waisome, tuisome, yani sio waisome, tuisome, tuirudi darasani, tusikalie tu kwamba kutumia vipaji kwamba kipaji ndio kitafanya kitu. Sasa hivi kidogo watu wa Tanzania wamebadilika. Watanzania wanatazama sana filamu, wanakukosoa kabisa, wanajua nini kinafanyika.
Yes.
Yeah, kwa hiyo labda mimi kwa kusema kwamba kwa nini nachelewa kutulipa, nachelewa kutulipa pia hata serikali yetu haijawekea mkazo. Japo watu wanasema mama kaweka hela, ni kweli kaweka hela. Je, hiyo hela iliyowekwa ni ya kisiasa au ni hela tu na ni kweli sisi tumewekewa hela tuifanyie biashara? Mimi namsifia mama kwa kujitoa kufanya hivyo, lakini mimi naweza kusema ile hela bado haijatusaidia. Kutusaidia kwa ile hela, ule mkopo inayotolewa isiwe ile mikopo ya mfuko wa utamaduni
Ile mikopo ya bodi ya filamu.
Ndio.
isiwe vile. Mimi nilikuwa nasema kama kweli tunaweza. Sisi wa Nigeria wapewi mikopo. Wa Nigeria waliwekewa hela.
Ndio.
Sasa unapowekewa ile hela unawatengeneza watu na misingi mizuri ya kwa ajili ya kwenda kuifanyia ile hela kazi, ili kama unataka irudi, lakini sio kwamba irudi kwa faida, irudi kama ilivyo, alafu then isaidie na watu wengine.
Yeah.
Na ndicho kinachofanyika pale, lakini sasa hivi kimefanyika kiugumu sana kwa sababu hela yote imepelekwa benki. Benki wanafanya kwa sababu benki wanataka waongeze faida.
Yes.
Benki haiwezi kukupa hela ikatoka tu, wanataka na faida, interest unaitaka. Na benki wanakuangalia wewe una investment gani ili wakupe ile hela.
Yeah.
Sio, unaelewa? Ndio tofauti uliopo sasa hivi.
Kazi yenyewe
Yeah, kwa sababu sisi ile hela mwanzo tulipewa free, kwamba hatuna riba, hatuna nini, tulipewa tu kwamba tuende tukaichukue ile hela tufanye kazi na tuirudishe. Ni kweli sisi tumepewa ile hela tukiwa katika kipindi cha umaskini sana. Watu hilo nao hawalijui. Unajua bwana, maskini unapompa pesa nyingi, even kama unataka kumsaidia, usimwache. Ukimpa ile hela mpe elimu na jaribu kumsimamia.
Ndio.
Ili ile hela aione anavyofanyia kazi na irudi. Sio umpe afu ukamwacha. Ukimwacha hutaona marejesho yake.
Kabisa.
Hutoyaona marejesho yake, lakini ukimsaidia ukampa ile hela, ukawa unajaribu kila baada ya wiki au siku ngapi unampa elimu kwamba matumizi ya ile hela yakoje, na unaenda kumtembelea ili ujue kweli ile hela inatumika, inatumika kiusahihi. Na yani hivyo ndio vitu vya msingi vinatakiwa kufanyika.
Okay.
Lakini sasa ile hela ilipotoka ilitoka tupu, watu wakapewa ile pesa wakaenda kufanya huko, wengine wanarudisha, wengine warudishi. Matokeo yake ile ikapelekwa benki. Kwa hiyo wengine wengi tukakosa ile hela na tunaionea ugumu kuichukua, kwa sababu ni kweli inatakiwa kwamba ile pesa ilichofanyika kwamba ile hela imetoka inatakiwa irudi ili watu wengine wafanyie kazi.
Yes.
Sisi hatulaumu kwa sababu ni kimeshatokea hivyo, lakini ndio mwanzo sasa sisi kujifunza nini tufanye. Ila mimi pia nachotaka kuwashauri, mfano sisi tuna shirikisho la filamu. Shirikisho la filamu sasa hivi lina uongozi mzuri tu.
Yes.
Mimi ushauri wangu anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kutengeneza mfuko wetu sisi wa filamu kama shirikisho la filamu, mfuko wetu. Usitumie tena mfuko wa serikali. Tutumie mfuko wetu.
Yeah,
Tuwe na sisi na mfuko wetu ambao sasa tunaweza tukajigadi na tukajua nini tunakifanya.
Yeah.
Kwa sababu mfuko wa serikali, hela si ya serikali. Unajua watu walishaichukulia sana vibaya hela ya serikali, ile si hela ya serikali. Yaani ishakuwa na maneno, ishakuwa na future mbaya sana. Ile si hela ya serikali.
Yeah.
Maana yake anajua hela ya serikali unaweza ukalipa, unaweza usilipe, ukajificha. Lakini sasa sio hivyo. Na ishachukulika hivyo toka zamani, na ndio maana watu wameshachukulia hivyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mfano na sisi tukiwa na mfuko, sisi mfuko wetu tunaweza tukaulinda vizuri sana, kwa sababu sisi tunajuana. Wenyewe kwa wenyewe tunajuana. Tutajua tunaufanyia nini.